Yako ndugu mtazamaji, naitwa NABII JOSHUA, kiongozi wa huduma ya Sauti ya Uponyaji ambayo makao yake makuu yako hapa mjini Morogoro. Kwa unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu, naomba nikuletee neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10, Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 5. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mwana wa Mungu, ninafahamu kwamba umeumbwa na yeye aliyenituma. Historia inaonyesha Yesu alipokuwa na watuma wanafunzi wake, aliwakataza kwenda kwa watu wa mataifa kabla hawajawaendea kondoo wa nyumba ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kondoo wa nyumba ya Israeli walikuwa wameshapotea, wanahitaji wokovu. Wapo katika nyumba ya Mungu, lakini inaonyesha wana mapepo, inaonyesha ni wagonjwa, inaonyesha wamekufa, wameuawa. Ndio sababu Yesu anawaambia wanafunzi, nendeni katika nyumba ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Kumbuka, hasemi nendeni kwenye nyumba ya kondoo wa Israeli walioasi. Hasemi nendeni kwa kondoo waliotenda dhambi, lakini anasema tu wamepotea. Na kwa sababu wamepotea, wameumizwa huko walikopotea, labda na mbwa mwitu, lakini huko waliko wapo waliouawa, wafufueni. Wapo wenye mapepo, toeni pepo. Wapo wenye magonjwa, ponyeni magonjwa yao. Mtazamaji, inawezekana wakati huu unaponitazama unayo imani yako ya dini, au umeokoka, au unashika dini yako vizuri sana, lakini ni mgonjwa. Wewe ni kondoo ambaye nimetumwa kwako. Kabla tujawatafuta waliopotea kule nje kwa mataifa, anasema kwanza waendee kondoo wa nyumba ya Israeli. Ni Wakristo wangapi wakati huu napozungumza wako ndani ya nyumba, wana wagonjwa na wamekosa majibu, lakini ni kondoo wa nyumba ya Israeli, ni kondoo wa Mungu. Kuna uwezekano mtoto wa Mungu akafungwa na Ibilisi. Kasome Biblia. Waliokaa miaka zaidi ya 400 pale Misri wakiwa watumwa chini ya utawala wa Farao walikuwa ni wateule wa Mungu, ni taifa teule. Lakini Farao aliweza kuwataki na kuwatesa, kutweza utu wao kwa zaidi ya miaka 400. Mungu alimwinua Nabii Musa akasema, nenda kawaokoe watu wangu kwa sababu muda wao wa kuteseka umekwisha. Huwa anatuma mtu. Kumbuka walivyokuwa wametekwa kule Babeli, akina Shadrach, Meshach, Abednego, akina Danieli, pamoja na ukubwa wao wote wa kuabudu na kumtumikia Mungu, lakini walikuwa utumwani kwa miaka zaidi ya 70. Mungu alimtuma Nabii Daniel akasema lile neno ambalo Nabii Yeremia alitabiri kwamba baada ya miaka 70 watatoka utumwani kupitia neno hili, wakawa huru kabisa. Nani kwa ajili yako? Ni mimi mtumwa wa Mungu. Nimetumwa kutangaza wokovu wako, kwamba umemwabudu Mungu kwa muda mrefu, sala zako na maombi yako yamemfikia Mungu, kwa hivyo amenituma nikuletee ukombozi. Hii ni kweli. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, Biblia inasema Bwana alimtuma malaika akamtokea wazi wazi mtumishi wake Kornelio. Angalia Biblia inachosema, sala zako, sadaka zako na maombi yako yamemfikia Mungu. Nimetumwa leo nikwambie kuna mtu anaitwa Petro amepewa uwezo kwa ajili ya kukomboa nyumba yako Kornelio. Tuma watu waende Yafa wakamwite mtu huyu akuambie kupasayo kutenda. Kornelio alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa na matatizo ambayo hayakuisha kwenye maisha yake mpaka alipoonyeshwa mtu aliyeumbwa kwa ajili yake. Okay, Petro alikuwa kwa ajili ya Kornelio, na tunamuona nabii Elisha alikuwa kwa ajili ya Naamani aliyemponya ukoma. Wote tunafahamu jambo hili kwamba wana wa Israeli mtu wao alikuwa Musa. Wewe mtu wako ni nani? Unaweza ukasema nimeomba kwa miaka mingi sijapata majibu. Nataka nikwambie siku ya leo maombi yako yamesikiwa. Ulichokosa ni mtu aliyeumbwa kwa ajili yako. Kwa sababu kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako. Nani kwa ajili yako? Watatu walitembelea nyumba ya Abraham, mkewe akiwa tasa kwa zaidi ya miaka 90. Wageni hao watatu walimwambia Abraham, mwakani majira kama haya mkeo atapakata mtoto. Maneno ya watu hawa yalitimia kwa Abraham. Nani kwa ajili yako? Mama aliyekuwa amepooza, Biblia inasema alimwambia Bwana Yesu, sina mtu wa kunipeleka birikani. Kuna umuhimu mtu fulani asimame kwa ajili yako, aseme Bwana asema hivi, kwa ajili yako ni mimi. Naitwa NABII JOSHUA. Bwana amenipa njia namna gani nitakutoa katika dhiki ulio nayo. Inawezekana familia yako imekutenga, ndugu zako wamekutenga, jamii yako imekutenga, ofisini na mahali popote umetengwa kwa sababu ya shida ulionayo. Tazama, Bwana amenitia mafuta ili niweze kuleta faraja tena kwenye maisha yako. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 2 hapa mjini Morogoro tutakuwa na kongamano kubwa la kurudisha furaha yako. Tutarejesha furaha yako sawasawa na kitabu cha Biblia cha Yoeli 25. Biblia inasema nitakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu. Bwana ana uwezo wa kurejesha furaha yako na kukupa furaha mpya na amani, na historia yako ikaandikwa tena na watu wote wakashangazwa na jambo hilo. Kumbuka siku hiyo nitagawa maji maalum ya upako, maji ya uponyaji ambayo Mungu alinionyesha wape watu maji. Na maji haya yanatolewa bure kwa kila mmoja. Nilionyeshwa mlima, Mungu aliniambia chimba maji hapa yataponya dunia. Yamepatikana na tumeyagawa kwa watu wengi ambao utaona ushuhuda huu, watu jinsi walivyoponywa. Na wewe ni zamu yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Bye bye.
Kwa kipekee kabisa, mtazamaji, nina imani umeelewa maneno hayo ambayo mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya kukuweka huru, kukuponya na kukubariki. Mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA anapatikana Morogoro, Tanzania, katika kituo cha Sauti ya Uponyaji. Maelfu kwa maelfu hukusanyika. Watu wamepokea uponyaji, wameponywa, wenye shida mbalimbali, zile ambazo zimeshindikana kwa madaktari, kwa matabibu na mahali pengi zimeshindikana, lakini kwa Mungu imewezekana kabisa. Na kwako pia inawezekana. Na kutia moyo leo, funga safari yako kutoka hapo ulipo, kwa sababu watu wametoka kutoka mataifa mengine, wamekuja hapa Tanzania Morogoro kwa ajili ya kufuata ile neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA. Na sasa ni zamu yako na wewe, maana Mungu ameyasikia maombi yako, ameona namna unavyoteseka na amesikia kilio chako. Na sasa Mungu anataka akuponye, akuweke huru na uwe huru kweli kweli. Nikupe nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo Mungu amewatendea wengine waliochukua hatua ya kiimani, wakaja Morogoro mjini, wakakutana na mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA, na lipo jambo likafanyika kwenye maisha yao na historia ikabadilika papo hapo. Karibu sana na Mungu akutendee mema.
Huyu naye amezidiwa.
Yesu. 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 Yesu.
Kuna mtoto hapa,
Yesu, nakuhitaji, nisaidie mwanangu. Yesu wewe.
huyu ni mtoto wako.
Mtoto wangu.
Njoo mama, ni ndugu yako, ni ndugu yako, ni ndugu yako.
Ana. Yesu wewe. Yesu.
Yesu anakufufua.
Yesu wewe.
Usiogope, sawa? Sema Yesu anakufufua.
Yesu. Wewe Yesu.
Mama, sema Yesu anakufufua.
Yesu anafufua. Yesu mfungue mwanangu.
Yesu ni mwema.
Nakuhitaji Yesu.
Mama anamhitaji Yesu.
Yesu, namuhitaji Yesu huyo.
Subirini kidogo, subirini kidogo. Tafadhali.
Yesu huyo.
Mtoke kwenye viti.
Yesu wewe.
Naomba
Yesu wewe.
nipe maji. Anaitwa nani mtoto?
Ana. Anaitwa Ana. Ana. Yesu wewe. Hebu ninyeshe mvua na mimi leo Mungu. Mvua ishuke kwangu. Yesu wewe. Mvua ishuke kwangu na mimi leo. Yesu, nikwambie nini mimi? Yesu. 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 Mungu nisamehe dhambi zangu zote. Ponya mwanangu. Mungu, kama nilikukosea niko chini ya miguu yako Mungu.
Subirini. Yesu ni mwema. Ana na kuamuru katika jina la Yesu na kutoa ulikofichwa. Nasema amka katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty. Wangapi wanaamini miujiza? Yesu ni mwema. In Jesus. In Jesus. Patie maji alafu msimame hapo. Sasa hivi anainuka. Yesu ameingiza uhai tena.
Makofi useme haleluya. Piga makofi useme haleluya. Thank you. Yes. Anza kumuita mwanao, unaita taratibu. Ana atatamka. Endelea kumuita. Makofi kwa Bwana. Tembea, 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 tembea. Hebu sema Yesu, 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 Yesu. Jesus. Yesu amesikia, amemfufua mwanao na sasa Ana atamtumikia Bwana. Sema amen. Nenda naye pale, wekeni pale hapo mbele kwenye madhabahu. Mlaze hapo chini na uweke mpe maji tena ili Bwana amrudishie fahamu. Mlaze chini. Hebu pigeni makofi.
Maji ameanza kuona macho yake. Bibi, fanya ninavyofanya. Fumbua macho. Unaona ninachofanya? Mpe Bwana makofi kwa ajili yake. Simama tuone. Simama. Simama bibi. Mwinue mamako. Ni mamako au nani? Mamako. Asante.
Unaona nini mbele yako?
Mkono huo.
Hebu ushike, shika unachokiona mbele yako. Shika unachokiona mbele yako. Fanya namna hii. Piga makofi watu wa Mungu. Mtu ambaye alikuwa ni kipofu kabisa, lakini baada tu ya matone ya maji kunyunyizwa kwenye macho yake, sasa anaona. Unajisikiaje mama yangu? Umekuja hapa ulikuwa huwezi kuona, lakini sasa unaona. Unajisikiaje?
Naingia naona.
Unajisikia unaona? Unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza?
Mtumainie Mungu anaponya kweli.
Kama alivyoweza kukuponya leo, ayafanya tena ninavyofanya.
Kaniponya.
Fanya tena zaidi, fanya tena zaidi. Piga makofi kwa ajili ya muujiza. Kipofu anaona tena. Unawaambia nini watu ambao wako nyumbani, pengine wana vipofu wengine nyumbani? Unawaambia nini wanaokusikiliza?
Naambia waje kwenye uponyaji wa Mungu. Tunapona tuwe na amani.
Amina. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Piga makofi watu wa Kibaigwa. Hakika Bwana Yesu anaponya. Huyu mama alikuwa ni kipofu kabisa kama unavyoweza kumuona, lakini leo baada ya mtumishi wa Mungu kunyunyiza matone ya maji kwenye macho yake, ghafla anaona. Piga makofi tena kwa zaidi, piga makofi, piga makofi. Watu wa Mungu uko, piga makofi, punga mkono namna.
Mtazamaji, kwa hayo machache, imani yangu kwamba umeelewa nini ambacho kinafanyika. Sasa na wewe ni zamu yako, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka wa 2022. Tutaanza mwaka vizuri sana. Ni zamu yako na wewe kutengeneza historia kwenye maisha yako kwamba ipo siku ulikutana na Mungu wazi wazi kabisa. Mtumishi wa Mungu atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Na maji haya ni kutokana na ufunuo wa Mungu ambao mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA aliupata. Yanatoka kwenye mlima maalum, mlima wa Mungu. Ninaamini ukipata haya maji, historia yako pia itabadilika sana. Kwa mawasiliano zaidi, ili kuweza kupata maelekezo juu ya kongamano hili kubwa sana, tarehe 1 mpaka tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka 2022, unapiga simu namba 0742 12 12 12. Unaweza pia ukatuma ujumbe wako kupitia WhatsApp ukawasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu NABII JOSHUA 0742 12 12 12. Nikutakie wakati mwema na muda mwema, tukutane tena katika kipindi kijacho, na Mungu akubariki. Mimi naitwa Eric, ndiye ambaye nimekuandalia kipindi hiki siku ya leo. Bye bye.